Nikakuta maiti ya mamangu amechinjwa, afu amepigwa upanga kichwani.
Lakini wanaishi maisha duni. Wasanii wanaonekana wana pesa, lakini ukitazama unakuta kuna baadhi ya wasanii wakiwa wanaonekana kama wana pesa nyingi, lakini wanaishi maisha ambayo yanaonekana ni duni. Kwa nini? Na unaitazamaje hii?
Ndio maana nimetangulia kusema kuwa pesa haiwezi kukusaidia kwa kila kitu. Unaweza kuwa una pesa lakini una maisha magumu. Ugumu kivipi? Labda una pesa lakini hiyo pesa ina mikataba. Kuna watu wana pesa wameambiwa wasioge maji. Kuna watu wana pesa wameambiwa wasioe. Kuna watu wana pesa ambao haiwaruhusu hata kutembea, hana uhuru wowote. So hiyo pesa inakuwa kama haimsaidii mtu, ni sawa na mfungwa ambao yuko gerezani lakini anakula usiku na mchana na analala bure.
Unatoka Kongo, labda nikuulize swali moja hivi. Ni kweli kule Kongo kuna watu wanakula watu?
Amna.
Kwa nini hii dhana ipo sana?
Makabila Kongo tuna makabila mengi sana. Na tuna province kama hivyo naweza kusema Mwanza, Arusha, tunazo 26. So hiyo mikoa 26 kila watu wana makabila yao na tofauti ya lugha wanayoongea na asili zao. Kuna watu wanakula vitu vinaitwa nyani. Kuna watu wanakula sokwe. Kuna watu wanakula shepanzi, gorila. Maana Kongo zipo nyingi. Na wale watu wanapokula hivyo vitu, ukikutanana na mafufu ya hivyo vitu utajua wamekula watu, wakati sio watu. Alafu kutokana na vita pia, kuna sehemu waligundua wajambazi wale wanaotoka katika nchi mbalimbali, sitataja jina hizo manchi, wanaoingia kwenye nchi ya Kongo kutafuta njia za kuiba almasi. Wakifika sehemu kama hapa wanaua watu ili watu wasirudi tena hapa, maana kuna sehemu nyingine Kongo nyumba ziko juu ya dhahabu. Hapo wagundua hapa kuna dhahabu, wakichinja watu wa hapa, wengine wanawapiga kwenye chungu kama chakula. Alafu watu watakaorudi kupita hapa wanakuta viungo vimewekwa, miguu za watu, mikono za watu, watu wanaogopa. Wanajua sehemu hii wanakula watu. Alafu mtu anayekula mtu, huyo mtu anaogopwa sana. So watu wanachukua hiyo dhamiri na hiyo nia na kujua Wakongomani wanakula watu, wakati sio Wakongomani, ni watu wengine kutoka kwenye nchi nyingine tofauti wanakuja kufanya hivyo vitu ili waogopwe. Kama hata hivi leo Kongo, saizi Kongo kuna vita ya dini, lakini sio vita ya dini. Kuna watu ambao sio Waislamu wamejifunza, anaweza sema asalamu alaikum, anaweza kuwa anajua kushika uzu na kusali, na ukimkuta njiani anakuambia takbiri, unakubali wallahu akbar, asalamu alaikum, asema wallahu. So, kila kitu anakijua, amesoma dini ya Uislamu, lakini wametengenezwa ili waichafue dini ya nini? Ya Uislamu. Kupitia dini ya Uislamu watengeneze vita kuwa kuna Waislamu wanawaua watu. Anaua mtu kweli na anachinja mtu, anamrekodi, anasema Allahu Akbar. Nasikia mtu anachinja mtu anasema subhanaka wa tabaraka bihamdika jaduka ismuka Allahumma, anachinja mti. Sasa mtu akiwa amemchinja mtu, ukiona hiyo video unasema Waislamu wanachinja nani? Watu, wakati wao sio Waislamu. Na ndio hivyo, kuna watu wanakula watu, wanakula sokwe wanasema ni watu, na kuna watu wanakula watu ambao sio Wakongomani, lakini wanatengeneza hiyo picha kwa kuharibu sifa za Mkongomani. Mkongomani ni mtu ambaye Mungu alipomuumba kampa kila kitu, lakini kamuima uongozi wa kutawala hivyo vitu. Ndio shida ambayo sisi tunayo.
Kwako mapenzi yana tafsiri gani?
Mapenzi ya aina gani? Kuna mapenzi ya mtu na baba yake. Mtu anampenda baba yake ni mapenzi.
Kutokana na lafza ya Swahili unayoitumia. Kuna mapenzi ya mtu na mwenzie, na kuna mapenzi ya mume na mke, na kuna mapenzi ya baba na mtoto. Sasa sijui mapenzi gani ambayo wanayazungumzia.
Mara ya kwanza kuingia kwenye mahusiano ulikuwa na umri gani na ilikuwaje?
Kuna mahusiano mengi. Kuna mahusiano watu wako kwenye kundi wana mahusiano ya kundi yao. Sijui mahusiano gani ambayo unazungumzia.
Katika orodha za mapenzi hapo kuna mapenzi ambayo yanakuhusu wewe na mtu mwingine.
Mapenzi ya mwanamke na mwanaume. Mimi mapenzi muda wa kuyapitia, sikumbuki siku. Maana ni vitu nilipitia zamani na vikatoka kichwani na nikaona havina muhimu wa kufuatana navyo.
Ni mwanamke wa aina gani huwezi kuwa naye kwenye mahusiano kabisa?
Mwanamke wa aina ya uchawi na malaya siwezi kuwa na yeye hata siku moja.
Umewahi kuwa kwenye mahusiano na mchawi?
Ndiyo.
Kitu gani kilikufanya ukajua huyu ni mchawi?
Nimewahi. Kitu ambacho kinifanya nijue ni mchawi, siku niko naye nimeota ndoto kwanza niko ndani ya gereza. Alafu napewa maji ambayo iko ndani ya mbinika, lakini kati ya hiyo mbinika kulikuwa kuna paka aliyeoza kwenye hiyo mbinika. Basi niliposhtuka usiku, mimi nikajua nina mtu mbaya. Ni vitu ambavyo ninavyo vimeoza tayari. Na ndio hivyo.
Labda nikwambie kitu gani unapenda kusikia kutoka kwa mashabiki zako? Wewe unakipenda sana, unajisikia umebarikiwa.
Kitu ambacho nachofurahia nikisikia kwenye mashabiki wangu wanaponambia hongera kwa kazi uliyoifanya. Nafurahi, inanipa nafasi pa kupambana tena ili nifanye zaidi ya hicho nilichokifanya.
Utaoa Tanzania?
Mimi sina mpaka wa kuoa. Popote nikimpata mtu ambao anakubaliana na maisha yangu. Mimi ni yatima, sina baba, sina mama, wamekufa, naishi mwenyewe, na mbele yangu sina mdogo na nyuma yangu sina mkubwa. So mtu ambao anaweza kubaliana na yale maisha yangu, mimi naweza kuishi naye.
Wazazi wako walifariki kwa vita?
Wazazi wangu, babangu na mamangu wamechinjwa, waliuawa.
Unakumbuka ilikuwaje? Huwa una nguvu ya kusimulia ama inakukata kusimulia?
Nakumbuka. Nakumbuka siku moja mimi nilikuwa nimeenda shuleni, alafu nikarudi jioni nyumbani, nikakuta mamangu anapika. Mamangu akatupigia hadithi kuwa kumesikika kuwa kuna watu wabaya wameingia huko mashambani. Nikamwambia haya, mimi nikaingia ndani. Asubuhi mapema akaniamsha, maana alikuwa anazoea kwenda na mimi sokoni kama sio siku ya shule, naenda naye nachukua mdogo wangu wa kike ambao alikuwa mdogo kabisa, alikuwa na miezi 7 ya kuzaliwa. Akanambia twende na wewe sokoni, utakuwa ukimchukua mwenzio, mimi nikiwa nafanya mishemishe. Moyo wa kumdanganya ukaja ndani yangu. Nikamdanganya kuwa naumwa. Nikamwambia mama, mimi naumwa, kama unaweza kuniacha nibaki na yeye, ukirudi utamkuta. Kuna hela hizo za kwetu aichukua, inaitwa mil fulani, sawa sawa na elfu sawa sawa na buku ya hapa. Akaniachia. Alipoenda mimi nikapiga usingizi wangu, nikaamuka, nikampigia uji mtoto, nikampa uji. Basi usiku umeingia, mimi sijamuona anarudi, na historia yake haisikiki. Nikaamka mapema, tumelala nyumbani mimi mwenyewe. Babangu alikuwa mtu ambao pia hawaachanagi, wanaendaga na yeye. Nimeamka mapema, nimeona watu wakwenda sokoni tena wanaenda. Alafu wale watu wakwenda sokoni wanaenda wakarudi, nikaona magari zinarudi. Nini eti huku njiani wanaua watu? Mimi nilikuwa niko mdogo. Nakumbuka nilikuwa na miaka 11. Nikaenda huko kwa akili yangu ya utoto. Nikafuatana na gari za jeshi ambazo zinaendana huko. Nikaenda huko, nikapita mtaa wa kwanza, wa pili huko njiani.
Nikakuta maiti ya jirani.
Mm.
Nikaipita maiti nyingine, nikapita maiti nyingine, nikapita maiti ya shangazi yangu mimi.
Mm.
Yaani anayezaliwa na baba yangu anaitwa auntie.
Mm.
Nikaipita nikakuta maiti ya mama yangu amechinjwa, alafu amepigwa upanga kichwani.
Mm.
Kidogo kidogo hivi kwa mbele, pembeni ya gari sasa, baba yangu pia alikuwa hapo naye ameuawa na wengine majirani wengi. Alafu jeshi likamata maiti ikawabeba kwenye shule ya Katoliki, wakazikwa wote kwenye shimo moja. Na hivyo ndio mama yangu alipoteza maisha. Kabila iliyowaua ni kabila ndio waliwaua. Basi imebaki yatima hivyo. Babangu hakuwa jeshi, hakuwa mwanajeshi, hakuwa ndugu ya jeshi wala rafiki ya jeshi, lakini alikufa tu kwa kuwa amezaliwa ndani ya nchi ambao wanaua watu.
Naye alikutana na masaibu hivyo hivyo.
Hiyo hivyo alikufa hivyo hiyo hiyo siku. Yaani mimi kwa siku moja nimewapoteza watu 5 wa familia.
Hiyo hiyo. Mm.
Baba yangu, mama yangu na shangazi yangu, yani anti yangu na mtoto wa mjomba yangu.
Mm.
Walikuwa wachanage kwenda sokoni.
Mm.
Alafu na jirani ambao unawajua hivi. Alafu unakuta maiti, unakosa ulie nani, uanze kulia unamlia nani kwanza.
Mm.
Hivyo tu.
Na baba alikufa siku hiyo hiyo.
Babangu pia alikufa hivyo hivyo hiyo siku.
Hukumuona lakini.
Maiti ya babangu niliyaona, nimekwambia alikuwa nyuma ya gari.
Mm.
Mahali gari imesimama wametoboa.
Na yule mdogo wako
Mdogo wangu mimi nilibaki naye.
mpaka leo yupo.
Yupo ila hakupata maisha mazuri, alibebwa kwenye kambi za watoto mayatima.
Mm.
Na alibebwa huko, na siku hizi tena huko kwenye hiyo kambi kuna vita, washaga kimbia, hata sijui iko wapi.
Ah.
Sijui iko wapi. Alafu nimeenda sehemu kunaitwa Beni.
Mm.
Nikawa nimetoka kwenye hiyo mkoa nimeenda mkoa mwingine. Nikapata mke huko, kamuoa, nikazaa naye watoto wawili, wakaua baba yake na mama yake na huyo mke.
Mm. Na wewe ulikuwa wapi hapo?
Mimi nilikuwa location na shoot.
Oh.
Na watoto wangu walibaki na jirani.
Mhm.
Yeye akauawa na ndugu zingine na ndugu zake. Alienda kwao, ni kama hivyo unaweza kwenu wanakuita wanakuambia twende shambani, kuna vitu tunagawa vya kifamilia.
Mm.
Huko kuna shamba zinaitwa kakao. So alienda na ndugu zake huko kwenye shamba yao, wakauawa huko.
Mm.
Ameniacha na watoto hawa wawili.
Wawili.
Sasa kuna kitu ambacho mimi nikikumbuka vitu kama hivyo,
Watoto wako wapi?
watoto wangu wawili niko nao hapa.
Mm. Upo nao hapa Tanzania?
Na hiyo nimekuja nao, mimi natembeana nao kama begi.
Ah. Wana umri gani?
Mmoja na miaka 4, mwingine na miaka 5.
Mm. Oh. Ehe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho umesema una kila wakati unakumbuka.
Nakumbuka yani nikisikia jina Kongo, ninachokiona naona kufa kwa watu, maisha vile watu wanapoteza maisha. Unaweza kuamka huko mzima unakufa bure. Unaweza shinda wewe ni tajiri unageuka maskini. Maana mabaya yanatokea muda wowote ambao watu wanataka kufanya mabaya yanafanyika na hakuna mtu yoyote wa kuwazuia.
Kitu gani ungetamani kwa Kongo siku moja kifanyike?
Yaani mimi kitu moja ambayo natamani kwa Kongo kifanyike, kama rais wetu anaweza kubali kuungana na Waamerika,
Mm.
wawakubalie waingie kama warahia kufanya kazi zao walizokuwa wanazifanya kabla Mobutu hajakuwepo wakati wa Lumumba.
Mm.
Maana walikuwa na mashimu za migodi, wanaiba migodi, wanabeba kwao Amerika, wale wa Belgi. Sasa hicho kitu walifukuzwa kwa kudharauliwa. Sasa wanaendelea kulipa kisasi kwa kutengeneza nchi hizi mbili ambazo ni majirani wetu.
Mm.
Wanalipa kisasi kupitia Rwanda na Uganda. Uganda wanaingia kama marebo wanaotoka kwenye nchi yao Uganda kwenda kuwa huko Beni ma ADF Nalu, na Rwanda wanaingia kama Wanyarwanda ambao tumechangana nao lugha kidogo na mipaka nyingi sana, maana sisi tuna mipaka nyingi sana na Rwanda. Wanaingia hivyo. So kama rais wetu anaweza kubaliana na wale wazungu, wamwambie wanachokihitaji, wawape hata kama ni milima 5 ya dhahabu. Maana Kongo kuna milima, mlima kabisa ni mlima wa dhahabu ambao hata kama mwanadamu atabeba, atabeba hata miaka Hata miaka 100 na hata imaliza.
Mm.
Ni nyingi na haitaishaga. Yaani dhahabu ya Kongo kuna sehemu nyingine unafikiria kama inaota.
Mm.
Ipo nyingi.
Wewe umewahi kukutana na dhahabu na ukachukua?
Ndiyo mimi nimeiona na nikapapasa, ila sina uwezo wa kuibeba. Kuna mahali ingine kumeitwa Pango hii.
Kwa nini? Mm.
Tunaendaga hapo, unaenda ona utalii ni dhahabu.
Mm.
Unashika picha, unaguza.
Uruhusi kuchukua.
Huruhusiwi kuchukua, unaruhusiwa na nani?
Mm.
Inalindwa.
Mm.
Kuna sehemu nyingine inalindwa na Mungu peke yake. Hata jeshi haingii, askari haingii, nayo inalindwa na Mungu tu. Ni dhahabu na dhahabu, viti vya dhahabu, kila kitu cha dhahabu.
Mm.
Niko Kongo.
Inalindwa na Mungu kwa nini?
Yaani Mungu ameweka hapo, hata wewe mwanajeshi uwe na silaha, ukiingia hapo mlango unafunguka, unaingia.
Mm. Eh.
Unaguza dhahabu. Lakini ukisema unataka guza utoke nayo, mlango unafanya nini?
Inafunga.
Inajifunga yenyewe.
Mm.
Alafu ni mlango ambao haishikwe sehemu, ni jiwe.
Eh.
Hiyo inalindwa tu na Mungu peke yake.
Na watu wanaenda pale.
Watu wanaenda wanashika picha, wanaangalia na wanarudi.
Umewahi kufika?
Mimi nimefika na miguu yangu.
Panaitwaje?
Souma.
Souma. Wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Goma ndani ya North Kivu, ndio nyumbani, na kijiji cha Masisi ndio mahali nimezaliwa.
Mm. Asante sana. Mimi na wewe hatuwezi kumaliza mazungumzo, tunaweza tukazungumza saa zima, na nafurahi leo nimekuona. Mara ya kwanza nilikuona kwenye Snake Boy, wakati Snake Boy Part 2 nafikiri, eh?
Snake Boy.
Ndio ulio
Snake Boy season 2 ambao nimekuja na Makatobe nikiwa naongea Kilingala.
ile ilikuwa inanisumbua sana kichwa, nikawa najua hawa watu wa wapi, kumbe kweli ni Mkongo.
Ndio, mimi ni Mkongo.
Oh, asante sana ise.
Ndio, asante.
Nadhani tutazungumza sana kwa sababu tumeweza kupatana.
Mimi nipo karibu sana. Nasema Mungu aibariki Tanzania pia, abariki rais wa Tanzania na viongozi wote ambao wako chini yake, na mwaka mpya kwake tena, Mungu ampatie chance ya uchaguzi mwema na mtendee mema.
Mema.
Ila Tanzania mmebarikiwa.
Tuonyeshe. Asante. Tuonyeshe kidogo enzi zile unaimba.
Wakati mimi nilikuwa naimba nilikuwa mtu ambao anasema atalaku. Yani napiga hizo masebeni.
Ah, talaku maana yake.
Yes. Atalaku ni mtu ambao watu wanapoimba yeye anaweka vikolezo ili watu wakatike sana.
Ah, hebu tuonyeshe kidogo. Unakumbuka eh?
Nakumbuka ale nina ngolo babalani bisonyere babezi libumu bamizuni vete kozala wapi na libongwa ndolo tsaka yandakala kutwa siliki po babengi ye pweti pwaso yalibongwa ndolo yalibongwa ndolo yalibongwa ndolo yalibongwa ale honorina mwana honorina gadaro honorina mwana hivyo tu.
Mm. Nani kufundisha kuimba?
Sisi kuimba ni kama tumepewa tu.
Mm.
Kongo hakuna anayemfunza mtu kuimba.
Ah.
Mtu yeyote anazalamuka anaweza kuimba, hata kama ni Wahindi, unaweza kuimba nyimbo yoyote, hata ya msanii mwingine unaweza kuimba.
Mm. Oh. Mm. Msanii gani mnamfahamu sana Kongo?
Koffi, Fally Ipupa.
Kutoka huku kwetu? Mm. Kwa nini Kanumba, kwa nini watu wanakuhusisha wewe na Kanumba?
Mimi watu wananihusisha na Kanumba, maana Kanumba ni mtu ambaye yeye ndiye amenipa upenyo wa kupenda sana na anaishi ndani yangu mimi.
Mm. Mm.
Mimi ni Mkongo ila Kanumba anaishi ndani yangu. Kivipi? Kanumba wakati amefika Goma, nilienda kuwaona. Nilikuwa mtoto mdogo, alikuwa yeye, Jennifer na Kigozi na wengine wasanii wawili. Nimeenda kumuona, nilimpa mkono wangu, akauangalia mkono wangu hivi. Akanambia wewe utaenda mbali. Unaona? Akanambia wewe ni Kanumba. Nikasema kwa nini? Akasema umenifanana.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akasema umenifanana na ndio maana nakuita Kanumba. So kutokea hiyo siku watu wakaanza niita Kanumba, Kanumba. So niliposikia hivyo na nilikuwa nampenda, upendo ukaingia ndani yangu, na alipokufa nilikuwa kama mimi ndio nimekufa.
Mm.
Na tokea Kanumba amekufa mimi amenitokea mara tano. Mara tano natokewa na Kanumba. Nikimuuliza wewe umekufa, ananiambiaga mimi sijakufa.
Mm.
Ndio hivyo.
Mara tano hizo mnazungumza nini?
Mara tano, mara ya kwanza Kanumba amenitokea, nilikuwa sehemu watu wanashuti, lakini mimi nilikuwa natamani nishuti.
Mm.
Ila nilikuwa sijapata hiyo sehemu pa kufanya nini? Pa kushuti. Kanumba kanambia nenda umwambie huyo atakukubalia ushuti.
Mm.
Lakini aliyekuwa nilikuwa naongea naye ilikuwa ni Kigozi.
Ndio alikuwa hapo. Nikamwambia sasa mbona wewe unasema umekufa? Akaniambia mimi sijakufa, twende kwangu mahali ninapoishi. Nikaenda naye. Nikafika kwenye nyumba, lakini hiyo nyumba ilikuwa imejaa mataa meupe. Lakini pembeni kuna kaburi. Akanambia naishi huko ndani. Nikamwambia sasa mbona huko ni kama ni kaburi, mimi sitaingia huko. Akanambia huko hakuna shida yoyote na hakuna tatizo. Mimi nikasema narudi. Akanambia hivi unarudi mwenyewe, ngoja nikurudishe ili usikutane na watu wabaya nini njiani.
Njia.
Akaja akanirudisha, nikafika sehemu moja hivi, akashika kitu kama iko cheni. Akaniambia amenivika hiyo iwe kama agano mimi na yeye. Nikishtuka kwenye ndoto. Nikaenda muomba mchungaji mmoja hivi, akaniambia hao unaona hizo itakuwa ni maroho za majini nini na nini, ukwe nazikemea. Lakini sikupata roho ya kukemea hiyo kitu. Na nikaja mpaka kwenye kaburi yake mimi mwenyewe, nikaenda tembea hapo. Siku nimetoka kaburini kwake, nikamuota tena, ananitokea anazungumza na mimi mengi sana tu, anazungumza nami. Na ndio hivyo tu, nampenda Kanumba. Hata saizi akinitokea mimi siwezi muogopa wala, maana nampenda. Unajua ukimpenda mtu hata kama amekufa, endelea kumpenda. Ila mimi naamini amelala, roho yake ipo na roho yake inazunguka kwa watu wanampenda, wanamuona na wanamsikia.
Mama yake Kanumba unaongea naye?
Sijawahi kupata nafasi ya kuonana na mama yake Kanumba, maana kwa watu wengi wanaenda onana naye ni kama wanaendaga kutafuta kiki ili wapate kujulikana. Mimi napendaga nipate njia ambayo nitaonanaga na yeye ambayo iko salama, sio ya kwenda kutafuta kiki ili nitoboe au nini niongee vitu ambavyo havina maana. Hapana.
Bwana, asante sana, na moja kati ya mahojiano mazuri sana leo umenipa. Nikushukuru tu.
Hata mimi nakushukuru pia.
Sijapoteza. Na jamaa yangu aliniambia huku mbali sana huwezi kuja, kwa hiyo nimejikuta nilikuwa na budget kidogo, nimetumia karibu yote. Nikasema lazima nifike ninakoenda kwa sababu
Ndio. Yaani kweli kutoka Dar mpaka hapa ni safari.
nikasema acha nitapoteza kila kitu. Na hapa alikuwa anasema na haraka, nikamwambia hapana, tufanye kazi kwa sababu tulishafika.
Asante. Bwana, endelea kusubscribe Mzee wa Mikito kwenye akaunti yake YouTube, na mimi usikose kutembelea akaunti yangu inaitwa Kanumba wa Kongo. YouTube nipo. Ukiandika Kanumba DRC TikTok nipo. Na Mungu akubariki. Pia Mungu aibariki Tanzania na mikoa yote ya Tanzania na Watanzania wote, maana Watanzania ni watu wazuri, hawana shida na mtu. Asante.
Bwana, asante sana. Tumeongea mengi sana. Hayaishi. Bwana poa sana.
Asante.
Bwana poa, hamna noma.
Good.
Nilikuwa na mtindo fulani wa interview nimeuandaa, ila jinsi ambavyo ninaongea.